Nataka nichukue nafasi hii niwasalimie tena, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu sana kwa channel ya Dr. Wilson, Swahili Channel. Nataka nisema asante sana kwa wale watazamaji na wale ambao mnaangalia video hizi katika channel hii. Moyo wangu naamini kwamba Mungu wa mbinguni atawasaidia. Bwana ataendelea kuwapatia maarifa mengi na njia nyingi ambazo zitaendelea kuwa msaada kwenu kama watazamaji wa channel hii. Naitwa Dr. Wilson Swahili Channel, mimi naitwa Dr. Wilson Tayo, na jana nilitoa video. Pole sana kwa wale wasikilizaji wa hii channel. Jana niliwatolea video lakini bahati mbaya ilikataa kuja kulingana maeneo penye niko na devices ambazo nilitumia jana. Haikuwa device ya nini. Jana nilikuwa niko katika maeneo ka Parisavu, huku bado ndio niko katika rural areas. Alafu nimeona niwatolee hizi video, lakini jana nilijaribu kutoa na simu ilikataa kuupload, ilikataa. Sasa leo nimerudi kutoa katika chombo hiki, naamini kwamba hichi kitafanya kazi. Sasa hiyo ndio sababu jana hamukupata video yangu katika lugha ya Kiswahili hapa. Sasa leo ninazungumza, nataka niseme mbarikiwe, mbarikiwe nyote kwa mwezi huu wa 8. Karibuni kwa mwezi huu na waombeeni baraka, muwe na mwezi mzuri wa baraka, wa faida, mwezi ambao umejaa fanaka za Mungu, umejaa baraka za Bwana, na Mungu awafanikishe katika mwezi huu. Bwana akuondolee kilio, Bwana akuondolee machozi, Bwana akuondolee mikosi, laana na mikosi na visirani vya kila aina, Bwana aviondoe, akupatie kibali na neema, angalau mwezi huu ukafurahie. Sasa yako mawili matatu ambayo nitakushauri kuanzia leo. Leo usiku kuendelea mpaka wiki hii inapoisha, mpaka ifike siku 8. Hesabu kuanzia leo, wale mtatazama leo mpaka ifike siku 8. Kwa wale ambao mtatazama kesho, hivyo hivyo hesabu, alafu ufanye hivyo vile nitakwambia kwa siku 8. Kwanza kabisa, video hii inahusika na wale ambao mna vitu katika maisha yenu na mnaviangalia, mnaona hapana, hii inakaa kama ni laana. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote ama tatizo lolote ambalo unakumbana nalo na ukiangalia unaona kama inaweza kuwa ni laana, basi video hii itakusaidia. Kwa wale ambao mna tabia fulani ama mambo fulani katika mili yenu au katika nafsi zenu na mumekamatika, labda vitu kama tabia mbaya, zile addiction mbaya, una character ambazo unajaribu kuvunja lakini zinakataa, tabia vitabia ambavyo vinachangia kuaibika kwako, kushindwa kwako na vimekatalia kwako, unahitaji ukombozi. Unahitaji kitu inaitwa ukombozi. Sasa kwa wale ambao mna vitu kama hizo na ungetaka kujinasua, kwa sababu labda umeombewa imekataa, umeenda kwa madhabahu imekataa, sasa na unataka hiyo vitu viondoke, basi video hii pia ni yako. Kwa wale ambao mnafanya maombi, na maombi haya mkifanya, sala hizi mnapozipeana kwa Bwana inakaa kama hazisikiki. Unahisi kwamba wewe ni mdhaifu katika masuala ya maombi, wewe ni mdhaifu katika ibada zako, unahisi kwamba wewe ni mnyonge, unahisi kwamba ulikuwa mtu wa kuona maono na siku hizi hauoni, ulikuwa mtu ambaye uliko active katika masuala ya kiroho lakini ulirudi chini sana. Sasa video hii pia ni yako. Kwa hivyo mambo matatu utasaidika kwa hii video. Ya kwanza ni kama unataka kuvunja laana. Ya pili, kama kuna mikosi ambazo inatokana na addiction, tabia mbovu mbovu kama kufuatafuata wanawake au wanaume, kulewa leo ovyo ovyo, kuharibu pesa ovyo ovyo. Watu kama nyinyi ndio ninasema tabia uongo, kila wakati lazima udanganye, ama kuna mtindo fulani wa tabia aina fulani ambao unaijua iko kwako ama iko bomani kwenu na inakufuata kama laana, unatakana kuombolewa kutoka kwa hiyo. Utapata maisha mema. Maombi yako kama imekwama, maombi yako kama ni madhaifu, mambo ya kiroho ni madhaifu kwako, mtu wa ndani ndani yako ako weak, hauoni kama kuna strength tena, basi video hii pia ni yako. Amka usiku wa manane kwa siku ambao ulizaliwa. Amka usiku wa nane kwa siku ambao ulizaliwa. Kama ulizaliwa Jumatatu, amka Jumatatu 00 AM. Yaani kuanzia hapo, kama utajaliwa kuamka saa 6, utajaliwa kuamka saa 7, saa 8, hapo mpaka saa 9. Hiyo usiku ni wa muhimu sana kwa hiyo masaa matatu. Sasa amka hiyo masaa, alafu uhakikishe uko umepata mchanga ama uko katika boma la baba yako. Boma la baba yako ni muhimu. Boma la baba yako ni la maana. Boma la baba yenu, yani kule ulizaliwa. Kwa hiyo boma inabeba mambo yako, inabeba familiarity, inafahamikiana, wewe unafahamikiana na ile boma. Kwa masuala ya boma na mchanga wa ile boma ulikukubali ukakupokea, ukalelewa mpaka ukawa mtu mzima. Naamini ulisafiri ukirudi nyumbani, ulienda ukirudi nyumbani kwa sababu hapo ndio bomani. Pata mchanga ama vumbi, lakini naweza kutumia mchanga ndio sawa. Mchanga unaotokana na boma, katika boma la baba yako. Hata kama ulianzisha boma lako, rudi kwenu, tafuta mchanga kwa ile boma, ukatafuta chumvi ya mawe, kachanganye, alafu kaanze kuomba nayo usiku wa manane. Omba moyo wako vile unavyotaka, kutokana ama kuelekea lile jambo ambalo nimekutajia, aidha kama ni kuvunja laana, kuelekea kukataa hiyo laana ivunjike. Omba ili hiyo tabia ikuondokee, ukombolewe na hiyo tabia. Omba na mchanga huu ili Mungu akusaidie, angalau maombi yako na masuala yako ya kiroho iwe wazi. Omba na huu mchanga kwa siku ngapi? Siku 8. Ukimaliza kuomba, kila mchanga wenye unakusanya unaomba, unatupa juu kama uko kwa boma. Lakini kama hauko kwa boma, utachukua mchanga huo alafu uende nao mahali unakaa, hata kama ni Marekani, ni nchi nyingine ama ni mji mwingine. Utaenda na mchanga ama utumane mchanga. Lakini mzuri sana kama wewe mwenye kutaka kuomba na hii maombi, ni vizuri sana kama mwenyewe ungeenda mpaka kwa boma uchukue mchanga, kwa sababu njia ya kuchukua ule mchanga ni tofauti. Maana itakuhitaji utoe viatu kwa miguu, ukanyage kwa ardhi, alafu ndio chote ule mchanga, ndio uweke kwa kitu, alafu usafiri nao kama unahitajika kule mjini, ama wewe ni mtu wa kazi za biashara, uko busy, basi usafiri nayo. Mchanga ambao unatosha utautumia kuomba siku 8. Kila wenye unachukua kidogo, unachanganya kwa mkono na chumvi, unaomba nayo. Ukimaliza weka mikono yako kwa maji, nawa nayo. Ukimaliza weka miguu ndani, nawa. Ukimaliza mwaga. Hiyo imeisha. Siku ya pili tena chota hapo, omba tena, weka mchanga hapo, changanya, alafu uomba, changanya, uomba tena. Siku ya pili mwaga, hivyo hivyo mpaka siku 8. Kama ulikuwa unaombea ukombozi, utajisikia hilo jambo limekuondokea. Kama ulikuwa unaomba laana, utapata mambo yamegeuzwa, ni kama baraka inakuja sasa. Kama ulikuwa ni mambo ya kiroho ni mazito, utaanza kusikia moyo wako unapenda kusoma maandiko na unatamani sasa kusikiza vipindi vya Mungu. Unatamani kuomba, unasikia roho yako inataka kuomba sasa. Unasikia unasukuma kuenda kanisa. Sasa utaona mambo yako yanaanza kuwa wazi. Hata watu wakiomba Kwa ibada utakuwa mtu wa kuangalia huku na huku kwamba huyu anatoa wapi maneno na huyu anatoa wapi. Hata wewe utakuwa na maneno yanatiririka kutoka kwako, kwa sababu anga lako litawekwa wazi, anga lako la kiroho litawekwa wazi. Kwa hivyo hizi ni vitu vitatu unaweza faidika na video hii. Mungu wa mbinguni atakubariki, Bwana atakuwezeshea kwa yale ambao utakuwa unayafanya. Ukifuata video hii, fuata video ingine ambayo nitakuja kuelezea tofauti tofauti ya michanga katika video inayofuata. Mungu akubariki. Asante. Na utajua mchanga huu wa taifa katika taifa lako unaweza kufanya kazi gani, na katika mji unaokaa mchanga huo una tofauti gani na unaweza fanya kazi gani, na katika maeneo kijiji ulichozaliwa mchanga wa area ile unaweza kufanya kazi gani na ni wa namna gani, tofauti ni gani, na katika boma lenu mchanga huu unaweza fanya kazi gani. Kwa hivyo kazi moja ambao mchanga wa bomani kwenu, sio kwako, kwenu, mahali ambapo umezaliwa kwa baba yako, yale mojawapo ya vitu inaweza fanya ni hiyo vitatu nimewaza kuambia. Unaweza kutumika kuvunja laana, unaweza kutumika kuondoa, kukuweka huru kutokana na mambo ya nasa, addiction tofauti tofauti. Unaweza kusaidia masuala yako ya kiroho kao wazi. Mungu akusaidie na Bwana akumbuke maisha yako. Tukutane kwa video inayofuata. Asante.